Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji Mwendokasi TV, mbele yako tuko na Monalisa na ni mengi tunaweza kuzungumza naye. Heshima yako kwanza.
Maraba.
Nimefurahi kukuona hapa, umekuja kushiriki kwenye jambo kubwa la Swahili Flix. Wewe kama mdau wa sanaa, hili jambo umelipokeaje baada ya kusikia hivi?
Mi sijui hata wanaongelea nini kwanza. Mi nimealikwa tu kwamba nikaribu.
Walikuwa kukutanishwa na wasanii wenzio, wadau wa sanaa wengine pamoja na wanahabari.
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi kwa karibu sana. Na nilivyoambiwa kwamba tunakuja kufunga mwaka tule, tu enjoy, tufurahi, tuongee mawili matatu. So I'm happy to be here.
Ulikuwa ni mtu ambaye ulihosti Mr Tanzania. Ugumu ulikuwa wapi katika kusimamia ile shughuli nzima?
Hamna ugumu wowote.
Ulikuwa unakutana na mababa ambao wametuna sana, jamaa fulani hivi amazing, au kuingiwa na
Hamna, nimewazoea. Yaani nimewazoea kwa mwaka wa kwanza ambapo nilikuwa nimeanza ndo nilikuwa yani vile yani yay! Lakini baadaye nimekuja nimewazoea, ninaona tu ni watu wa kawaida kwa sababu ni wastaarabu, unajua, na ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo mi kwangu ilikuwa poa tu. Watu wananishangaa like how come yani unawezaje kukaa na mijibaba kama ile, but mi nimezoea.
mwaka unaenda kuisha Monalisa, na wewe ni msanii mkubwa sana ambaye unaheshimika Tanzania. Tukisema tumpe tuzo ya moja ya mwigizaji bora wa kiume, utampatia nani?
Mwigizaji bora wa kiume kwa mwaka huu sijui.
Kwa nini? Nitajie basi hata matatu mawili.
Ni tricky question kwa sababu kwa mwaka huu, ukisema kwa mwaka huu sio kwamba utamrate mtu kutokana na muda wote ambao amefanya kazi, ni kwa mwaka huu peke yake. Sasa kwa mwaka huu pengine kuna kazi za watu ambazo mimi nilikuwa sijawahi kuziona, kwa hiyo hata nikirate nitakuwa nadanganya.
2019 kwenda nyuma.
Kwa nini unanitaka niseme hivyo?
Nataka umchague mwanaume mmoja ambaye unahisi ni bora sana kwenye hii tasnia.
Wote wanafanya vizuri, bora.
Okay, msanii wa kike?
Monalisa.
Monalisa.
Yeah.
Kwa nini Monalisa?
Kwa sababu Monalisa ni Monalisa. Monalisa amekuwa kwenye industry for more than 20 years sasa hivi. Monalisa ni mwelewa, Monalisa ni msikivu, ni mpole, anapenda kujifunza kila siku. Yes, na nadhani anawakilisha tasnia vizuri. Yeah, ukisema Monalisa kitu cha kwanza kinachokujia mawazoni kwako ni filamu. So Monalisa kwangu ni the best.
Msanii wa kiume kwenye muziki sasa.
Sasa bwana ya bwana, ayo aache bwana.
Ya tu kwa sababu
Bwana, kwani wewe umjui? Kwani wewe umjui? No, mimi ni mpenzi wa mziki mzuri.
ya nafahamu hakuna asiyependa muziki mzuri.
Napenda mziki mzuri na nawapenda watu wengi sana wanaofanya. Mimi sio fan wa mtu mmoja. Yaani leo hata wewe ukitoa mziki mzuri ukinivutia kwangu, nitakupenda.
Lakini kuna mmoja mtaje basi.
Of course kuna mmoja. Sasa lazima nimtaje. Ye mwenyewe anajijua tayari.
Mtaje please, please Monalisa, au usiondoke.
Niache bwana, niache. Anajijua ye mwenyewe tayari. Ye mwenyewe anajijua, wewe mwenyewe unajua. I don't need to say it. Watanzania wote wanajua amefanya kazi kubwa sana mwaka huu, mwaka jana. Ni lazima tumpe tu.
Kwa nini iwe shida kumtaja?
Sio shida kwa sababu sioni sababu ya kumtaja kwa sababu anajulikana.
Unajua watazamaji hawamfahamu, watafurahi kama kusikia kutoka kwako Monalisa.
Acha hayo mambo bwana.
Please.
Umemaliza?
Nahitaji tu mtaje.
Msanii yule umeona, msanii wa kiume? Msanii wa kiume umeona?
Mimi nimekuona wewe, ndio maana nimekuona wewe, ndio maana
Mlela umemuona Mlela? Mlela kapita na chombo mpya.
mimi naamini usiondoke bila kumtajia msanii yule wa kiume.
Okay, usema kwa leo unataka kunigombanisha. Mimi na marafiki wengi wanamuziki wa kiume na waheshimu na
Hapana. Kwenye swala la mapenzi sikugombanishi. Kwenye masuala ya mapenzi ni kumpenda, kupenda mziki wake bora.
sio yani ya napenda wasanii wengi sana.
Naomba unitajie mmoja
Sasa kutaja mmoja itakuwa shida.
wa kike.
Hata wa kike. Yaani wa kike pia wamefanya vizuri wengi pia.
Umeshindwa kabisa kumtajia hata mmoja
Wa kike.
wa kike.
Wa kike V amefanya vizuri.
Vanessa.
Nandy amefanya vizuri.
Kwa nini wa kiume inakupa shida? Kwa nini wa kiume inakupa shida?
No, umesema nitaje mmoja, sasa nakuwa napata ukakasi. Okay, Diamond Platnumz. Ali.
Harmonize.
Aya, asante, nashukuru.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.